Mfano, kuna siku moja nimepata oda ya keki. Huyo jamaa alonipa oda tangu alivyoondoka nyumbani kwake siku ya Ijumaa, kalala nje wikiendi nzima. Hasa Jumatatu anataka kurudi kwa mkewe, akanicheki DM mapema kabisa. "Blaza, nimependa kazi yako, nafuatilia sana unavyofanya mtandaoni." Akanipa kisanga chake afa akaniambia, "Bwana, naomba unipikie keki ya kuomba msamaha kama kawaida kwa recipe rahisi rahisi kutoka kwa na akanipa jina la mkewe.
Chipupute.
Mkewe anaitwa Amaira. Kwenye maelekezo yake akasema ile keki juu iandikwe "Nisamehe mke wangu Amaira." Baada ya jina kwa chini niwekee kikopa chekundu, alafu nikimaliza tu nimpe taarifa ili afanye maarifa. Hiyo keki ya kuombea msamaha itangulie nyumbani, alafu yeye ndo afuate. Nikaimaliza chapa, afu nikamwambia bwana, nipe maelekezo ya ziada. Akanipa location, nikamwelekeza bodaboda wangu. Hasa changamoto za bodaboda na njia zetu hizi nginja nginja, ile keki ikawa imeumia kidogo, kwingine iko fresh tu imeguswaguswa kidogo, lakini kimbembe kimekuja kwenye jina. Ile R sasa ikawa imeongezeka urefu, inaonekana kama N. Kwa hiyo badala ya kusomeka Amaira ikawa inasomeka Amina. Kwa hiyo ukiisoma inakuja "Nisamehe mke wangu Amina." Baadaye baadaye kidogo yule mwamba akanicheki, "Wewe Chipu, si imefika?" Maanake naye anataka arudi sasa. Nikamjibu uhakika blaza, akasema fresh, ngoja niende. Ile anafika tu nyumbani, anagonga, asikii mtu wa kuitikia. Kugusa mlango, mlango uko wazi na nyumba haina mtu. Anaingia ndani kwenye dining, anakuta juu ya meza kuna ile keki haijakatwa, iko vile vile. Juu imeandikwa "Nisamee mke wangu Amina." Alafu chini ya ile keki anakuta imegandamiziwa kikaratasi kimeandikwa, "Sitaki hata kujua huyo Amina ni nani, ila msalimie sana, mwambie mie Mfipa na nimerudi kwetu Sumbawanga." Yule mwamba hoi kawaka kapaniki, kaibeba ile keki winji winji, kituo cha kwanza baa, kapiga bia zake kwanza, kalewa. Kituo cha pili ndo huyo kuirudisha keki kwa Chipupute. Hasa nimetulia zangu, naona Jumatatu mambo hayaeleweki, nataka nifunge zangu ofisi, naona mwamba anashuka kwenye gari na hatujai kuonana, biashara tu tumekamilisha mtandaoni tu. Hasa mkononi naona ameshika lile boksi la keki, boksi nalijua si langu. Alafu sasa yule mwamba kavaa gwanda la jeshi fulu. Ah, kilichotokea baada ya hapo ni stori ya siku nyingine na nitakuja tena kuhadisia hapa hapa, ila kwa wanaonifahamu, ukiniangalia mkono wa kushoto nina kama kikovu fulani hivi. Kwa muktasari ndo nilikipata siku hiyo. Na kwa kifupi, bakers tunapitia challenges nyingi sana. Pamoja na challenges, mafanikio pia yapo. Challenges haziepukiki, lakini muhimu ni kujifunza na kushare experiences zetu. Hasa kwa Tanzania kuna sehemu moja tu ambao unajifunza vitu vingi kwa wakati mmoja vinavyohusu tasnia na biashara ya keki kwa Tanzania. Hiyo sehemu ni Bakers Picnic, na kama Bakers Picnic ya kwanza ya mwaka huu 2025 uliikosa, basi zinazofuata jitahidi usizikose. Ili hapa ni kama tera tu, ila mwezi huu wa nane wote nitakuwa nakupa stories kidogo kidogo za namna ambavyo Bakers Picnic ilifanikiwa kwa mwaka huu 2025. Nitashare experience zote na kuendelea kukuhimiza kwamba inayofuata usiikose. Pia nitashare safari yangu kwenye baking.